Mahusiano ya moyo au hali ya moyo na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na maombi yetu ya siku 90 za utukufu, Mungu amekuwa mwaminifu sana, lakini pia Mungu amekuwa mwema sana. Mara zote napenda nikutie moyo ya kwamba maombi yote yanayoombwa kwa usahihi yanaombwa katika siri, lakini yanadhihirika katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kitu ambacho wakati mwingine tunaomba mahali pa siri, lakini Mungu anadhihirishaga majibu hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumtia moyo jirani yako, mwambie usichoke kuomba. Mwambie tena usichoke kuomba. Haleluya. Lakini maombi pia ni nyenzo ambayo Mungu huitumia kama nyenzo ya utendaji. Mahali popote ulisikia kuna jambo Mungu alifanya, kuna watu waliomba. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunatamani Mungu aponye nchi yetu, tunapaswa kuombea nchi yetu. Ikiwa tunahitaji Mungu aponye ndoa zetu, uchumi wetu, watoto wetu, jamii yetu, basi nyenzo ambayo itamsaidia Mungu kuingia katika utendaji inaitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyokuambia kwamba maombi ni kitu ambacho kinaombwa sirini. Eliya mahali alipokuwa akiombea alikuwa asikiki na watu, lakini mvua ilipokuja kila mmoja aliishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo kwamba tunapoendelea na mfululizo wa maombi yetu ya siku 90, inawezekana unaomba kimya kimya, lakini nikwambie mvua zitakaponyesha haitakuwa kimya kimya. Haleluya! Watu watashuhudia Bwana atakapokutendea katika jina la Yesu Kristo. Nikutie moyo kuomba, usiache kuomba. Kila Ijumaa tuna maombi hapa ya mkesha, tunaendelea naye, na wiki iliyopita nilikwambia kwamba nguvu ya maombi inadhihirishwa na nguvu ya mwendelezo katika yale maombi. Haleluya! Kwa maana neno la Mungu linasema maombi ya mwenye haki yana ufanisi zaidi akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mtakatifu yana nguvu zaidi akiyaomba ndani ya bidii au juhudi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiniuliza nini tafsiri au maana ya neno bidii, nitakwambia ni mizunguko 7 ya Eliya ili mvua inyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniuliza maombi ya bidii yanaweza kutafsiriwaje, nitakwambia ni kilio cha Hana mpaka siku alipojibiwa. Ukiniuliza maombi ya bidii yanaweza kuwa na definition gani, nitakwambia ni aina ya maombi ambayo kanisa liliomba kwa Petro mpaka akatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba mpaka tutakapoona matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nione mikono ya waombaji kama mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi kwa sababu tunatamani Mungu ajibu siku ya pili na asipojibu tunaacha kuomba, bali tunaomba mpaka tutakapoona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatutia moyo katika Injili ya Yesu Kristo. Kulikuwa na mama mmoja ni mjane, alikuwa akidai haki yake. Alienda akamfuata yule kadhi asubuhi, mchana na jioni, nipatie haki yangu. Njoo kesho, kesho amekuja tena, nipatie haki yangu. Kesho kutwa nitakupatia. Akimwajibu kesho kutwa yupo anaomba haki yake. Biblia inasema yule kadhi akakerwa na yule mama kumjia kila siku, akasema huyu mama, japokuwa mimi sio mtu wa haki, ninaomba haki yake kwa sababu amenisumbua. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa haki yao upesi wale wanaoendea mchana na usiku. Haleluya. Katika siku sisi tunamfuata Baba, hatutachoka kumwambia Baba, tunahitaji ujibu haja za mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninataka nizungumze kwa habari ya hali ya moyo wako kwa mahusiano na maombi tunaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uhalisia, kile kinachoendelea ndani ya moyo wako kina umuhimu zaidi kuliko kile utakachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena, kilichoko ndani yako, hali ya moyo wako ya ndani ina umuhimu zaidi kuliko aina ya maombi ambayo unaweza ukayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko yanasema linda sana moyo wako, haleluya, kuliko vyote unavyoweza kuvilinda. Kwa sababu gani? Katika maombi, kinachotengenezwa ndani ya moyo wako ni chemchemi ya uzima itakayoleta matokeo katika yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini hali ya moyo wako ni ya muhimu sana kuliko kile unachokiomba? Ni kwa sababu Mungu anapokuja kujibu maombi, ajibu kile ulichotamka. Bwana Yesu asifiwe. Anajibu kile ambacho moyo wako una kilio mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza kwa habari ya moyo ya kwamba huko ndiko zinakotokea chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko majibu yanaanzia kabla ya kuja nje. Kwa maana nyingine, katika ulimwengu wa roho majibu huwa yanaanzia katika ulimwengu usioonekana, halafu yanakuja katika ulimwengu unaoonekana kwa macho ya damu na nyama. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tutazungumzia kwa habari ya hali ya moyo, the status of your heart. Hali ya moyo wako ikoje tunapoendelea na maombi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moja ya kitu ambacho shetani atakidisturb ndani ya moyo wako, atahakikisha ameweka kitu fulani ambacho ni pango litakalokusumbua usiombe vizuri katika mlolongo tunaoendelea nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atatafuta pango. Unajua shetani ni mtu wa vita. Shetani ni kiumbe chenye mikakati, hutumia mbinu ambazo wakati mwingine sio rahisi kuzigundua. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea na maombi, linda sana hali ya moyo wako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo matatu ambayo nitakwambia ambayo adui anajaribu kuyaleta ndani ya moyo ili kusudi maombi yako yasiwe na ufanisi. Unajua, wakati mwingine shetani sio rahisi ya kuzuia kuomba, anaweza kukuruhusu ukaomba, lakini anakuharibia mazingira na atmosphere ya maombi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao unafanya kazi na kitu kinaitwa atmosphere. Bwana Yesu asifiwe, yaani hali inayotawala. Roho Mtakatifu hutumia hali fulani kusababisha ufanisi katika maombi na katika moyo ambao unaomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka nikwambie ambayo shetani huwa anayaweka ndani ya moyo akitaka maombi yako yasiwe na ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, hali ya kutokutulia, hali ya kukosa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatumia hiyo biashara yako isiende vizuri, anaweza akatumia eneo la uchumi lisikae vizuri, anaweza akasababisha mtu akukwaze ili kusudi ugafirike ndani ya moyo, aharibu ile hali ambayo Mungu ataitumia kusababisha ufanisi katika maombi unayoendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, atatumia chochote kuharibu hali ya moyo wako. Nisikilize, kinachoomba sio mdomo, moyo na huyu mtu wa ndani ndiye anayeomba. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena, kinachoomba sio mdomo, Unachoomba ni yule mtu wako wa ndani, na huyo ndio shetani anajaribu kumsababishia hali fulani ili ashindwe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kidogo kwa mifano na nataka nikuulize. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameingia kwenye maombi katika mazingira fulani ambayo aidha kuna mtu amekukwaza, aidha kuna jambo lako fulani haliendi vizuri, au aidha kuna mazingira fulani ambayo yameguswa katika maisha yako ikasababisha hali fulani ya kutokuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima utende dhambi, ni hali fulani ambayo shetani anajaribu kuivuruga ili kuondoa atmosphere ya maombi ili usiombe au maombi yako yasiwe na ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watakubaliana na mimi, kuna wakati unapiga magoti unaomba, lakini mawazo yako hayako kwenye maombi, yako kwenye biashara. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ila tuko namna hii uaminifu. Kuna wakati unaomba maombi yako unatarajia kabisa kwamba uombe uzame katika uwepo wa Mungu, lakini moyo wako hauko kwenye maombi, uko kwenye kodi ya nyumba. Inua mkono namna hii kama unakubaliana na mimi. Unaomba ili kusudi Mungu aweze kujidhihirisha katika maombi, lakini moyo wako hauko Mwanza, uko Dar es Salaam na mikoa mingine. Inua mkono wako juu kama ni kweli. Hiyo ni hali na hila ya shetani kuharibu hali ya mtu wa ndani ili kusudi usiweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la kwanza la maombi, mtihani wa kwanza katika maombi ni namna ambavyo moyo wako utamlingana Mungu wakati huo ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kuingia katika maombi, lakini wakati huo unawaza mtoto fulani sijamlipia ada ya shule. Ni rahisi sana kuomba na wakati huo moyo wako unakwambia jioni unakula nini. Ni rahisi sana kuomba, lakini wakati unaomba moyo wako hauko kwenye maombi, moyo wako unakwambia hili utalitatuaje? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakutana na mitihani hiyo katika maombi? Leo nataka tukatengeneze mazingira sahihi ya kumsaidia Roho Mtakatifu atutengenezee hali nzuri katika moyo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtihani huo ni mgumu sana. Mtihani huu ni mzito sana, kwa sababu ni moja ya silaha kubwa ya shetani kukuzuia usimlingane Mungu. Ukiweza kushinda mtihani huu au jaribu hili, utakuwa ni mwombaji mwenye matokeo na mwombaji ambaye anaugusa moyo wa Mungu kwa haraka sana. Katika Isaya maandiko anasema ya kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo yao tu, haleluya, lakini mioyo yao iko mbali nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Media team isaidie kupata andiko hilo. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Ukilipata tafadhali niambie. Nisikilize watu wa Mungu. Kuomba ni kitendo rahisi sana. Unaweza kumwambia Mungu wewe ni mfalme, lakini moyo wako usiwe katika lile neno mfalme. Haleluya. Unaweza kumwambia Mungu wewe ni mkuu, lakini moyo wako usiwe katika ukuu wa Mungu. Unaweza kumwambia Mungu wewe unaweza, lakini moyo wako unaenda mbele kutia mashaka uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshalipata tayari? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andiko gani? Isaya ngapi? Mathayo 18. Mathayo 15:8. Iko hapo kwenye screen tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tusome mara moja pale, alafu kuna jambo nitakufundisha. Hesabu hadi tatu, elekeza macho yako kwenye screen tuweze kusoma andiko hilo. 1, 2, 3. Twende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaheshimu kwa nini? Kwa midomo, lakini mioyo yao iko wapi? Iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nisikilize, uhusiano wa moyo wako na maombi. Ni rahisi sana kuomba, ni rahisi sana kukiri maandiko, lakini moyo wako usio kwenye yale maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusema ni jambo la kwanza, na moyo kuamini kile unachokisema ni jambo la pili. Hii ni hali ambayo watu wanakutana nayo sana katika maombi. Unaweza kumwambia Mungu, wewe unaweza yote, ulifanya njia katika bahari ya Shamu. Unaweza kumwambia Mungu, wewe unaweza mambo yote, ulimfufua Lazaro aliyekufa siku 4 kaburini, lakini moyo wako usiamini kile unachokisema. Moyo wako usiamini kile Yesu anachotenda au kile Mungu alichofanya katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza na silaha kubwa sana ambayo shetani atakuacha ulikiri neno la Mungu, lakini usiwe na matokeo katika lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Moyo ni uwanja au ni kiwanda cha matokeo katika ufalme wa Mungu na katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikupeleke mbele zaidi. Kutoa ni vizuri, lakini kuna watoaji wa aina mbili. Haleluya. Haleluya. Ni wale watoaji ambao wameambatanisha mioyo yao na sadaka zao, lakini watoaji wa aina ya pili ni aina ya watoaji ambao wananyosha mikono yao kutoa sadaka kama mila na desturi za Ukristo. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hazina ya mtu ilipo na nini, moyo wake utakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kumtolea Mungu sadaka, lakini moyo wako usiwe kwa yule unayemtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika level ya kawaida kabisa ya kibinadamu. Wangapi waliwahi kugundua kuna mtu anakupa kitu lakini moyo wake hauko na wewe katika kile anachokupa? Inua mkono juu. Yaani unahisi kabisa no, huyu ananipa hiki kitu lakini moyo wake hauko katika hiki kitu ambacho ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yanatokea na haya ni dhahiri. Sasa unapomtolea Mungu, Mungu haangalii sadaka, Mungu anaangalia moyo wako katika ile sadaka unayoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ikiwa ile sadaka unaweka kama hazina yako mbele za Mungu, utaiambatanisha na moyo wako mbele za Mungu unayetolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoaji wa aina mbili. Kuna watoaji ambao wanatoa ili watu waone kwamba na yeye siku ya leo ametoa sadaka, lakini kuna watoaji ambao wamejiandaa kumtolea sadaka na wamejiandaa kupokea matokeo ya sadaka wanayotoa. Wangapi wamenielewa nilichokisema? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali ya moyo. Sasa turudi kwenye maombi. Silaha ya pili ambayo adui anaitumia, ya kwanza nimeshakwambia, adui anatengeneza, anaharibu atmosphere, ile hali, ili usiweze kuomba kwa mambo mengi, akichukua mawazo yako. Silaha ya pili ambayo adui anaitengeneza, Bwana Yesu asifiwe, anaharibu uhusiano wako na Mungu kupitia maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua mahusiano yako na Mungu yakiharibika, yakivurugika, maombi yako ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea na maombi, linda mahusiano yako na Mungu, linda njia zako mbele za Mungu, kwa sababu kuna nguvu ya mahusiano katika kuomba. Kuna wakati Yesu alihubiri akasema, hatuwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu aliutoa ulikuwa ni mgumu sana. Huyu mtu alikuja mbele za Yesu akiomba apewe huduma za kiroho kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu akasema, huduma ninaitoa inawahusu watu maalum, sio kwa ajili ya watu kama ninyi.